The way I can see watu ya ODM wanaongea wakitaka hii kiti ya running mate, vile mimi naona watu ya Western wanaongea wakitumia hii maneno ya Ol Kalou. I have sent word to our son Professor Kithure Kindiki to be careful. Hii maneno ya mandege, be careful. Be careful. Hii maneno ya chakula, be careful. Because at the end of it all, he is still our son. Si mtoto wetu. Na mimi ndio nataka kuomba vile wameanza kumulima na nimeona wanampangia for now. Ndio kama atakuja nyumbani asikuwe uncomfortable. Sasa tung'ang'ane na Kasongo. We direct all our fire against Kasongo. Hii Kindiki for
The third Deputy President of the Republic of Kenya, Professor Kithure Kindiki, has also shared his views on plans and also rumors around that huenda akabadilishwa kama naibu wa Rais Ruto mwakani 2027 wakati wa uchaguzi. Kindiki amesema kwamba kiti chake si kwamba kimo bure, yeye amekikalia vipropa, na amesema hakuna njama yoyote ama hakuna taarifa yoyote ya kumbadilisha ama kumpandua ili kuweka mwingine wakati wa uchaguzi mwaka wa 2027. Kindiki amethibitisha kwamba yeyote atakaye plan, atakaye kuwa na njama ya kumbadilisha, basi ndoa yake na Ruto itakwisha. Na vilevile wadadisi ambao ni wachanganuzi wa siasa wamezungumza mengi kuhusu swala hilo, huku wengi wakisema kwamba the only way ama njia yoyote ambaye Rais Ruto atasurvive kuchaguliwa kama rais kwa muhula wa pili ni kumretain Rigathi ama Kindiki kama naibu wake mwakani 2027. Anasema kwamba jamii mbalimbali zinamezea kiti cha naibu wa rais Kithure Kindiki, huku eneo la Luo Nyanza wakisema kwamba wanataka kiti cha unaibu wakati wa uchaguzi mwaka 2027, magharibi mwa Kenya wakisema wanataka deputy, na vilevile Coast Region wakisema kwamba wanahitaji deputy. Ndiposa Kindiki amejitokeza na amesema kwamba yeye ndiye naibu wa rais na hatabadilishwa na mtu yeyote. Lakini pia aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua amempea onyo Kithure Kindiki akisema kwamba huenda serikali imeanza kumhujumu na hadi sasa hana lolote ama chochote kwa kusema kwa serikali. Amesema kwamba huenda Rais Ruto akamuua ili kumbadilisha na mtu mwingine. Lakini taarifa ambazo naibu wa rais ama aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua amesizungumza. Ningependa tusikilize vile ambavyo naibu wa rais alizungumza na vile vile wadadisi wa siasa, wachuzi, wachanganuzi wanasemaje kuhusu kubadilisha Kindiki na kiongozi mwingine kama naibu wa rais wakati ambapo Rais Ruto anaingia katika uchaguzi mwaka 2027. Kutakuwaje? Tuwasikilize.
Nauliza, inamwacha wapi nafasi Profesa Kindiki?
Kindiki ako katika hali ngumu. Na kitakachomponya ni kwamba Ruto akiangalia kusini, kaskazini itamletea shida. Akitizama magharibi, mashariki itamletea shida. Kumaanisha akijaribu kumpa Joho, Wajaluo watamwambia hala, kumbe sisi unatutake for granted. Akijaribu kumpa Oparanya vivyo hivyo. Kwa hivyo akijaribu kutoa kiti hiki kwa Kindiki atapata shida sana Ruto. Kwa mimi naona akiiwacha tu. That's the safest way. The most neutral way.
Namuona Java akitingiza kichwa.
Sioni hapo ndio ataponea Kindiki. Lakini kwa kwamba ana ushawishi wowote anaweza kuleta kura kwa Ruto, hiyo hana. In fact, Ruto kura atakazopata mlimani, na atazipata kura mlimani Ruto. Mimi si baadhi ya watu ambao wanarukaruka barabarani na kusema Ruto atapata kura mlimani nyingi tu, kura nzuri. Si ati excess, lakini kura nzuri, si za aibu. Na ndio maana hata mimi naambia watu, unafikiri kupata kura 5,000 ni kidogo? Watu wanasema he
Uliza Mrutu.
got only 5,000.
Uliza Mrutu hapa huyu.
Eh?
Huyu Mrutu muulize hilo swali.
Wanasema hata wangechukua 10 umuongezee bado.
No, hao hawaelewi siasa. Kuna mama mmoja, Dr. fulani, nimesahau jina lake, PhD. Huku Kiambu alifanya asimama uchaguzi mdogo wa kansela, akashindwa, akaambia watu hii kitu kumbe ni ngumu. Kwa hivyo
Kwa hivyo hata kupata kura 100 umejaribu.
5,000 votes is not a joke. Ask anybody who has stood for elections. Tusichukulie hivi hivi. Kwa hivyo Ruto ana kura kule. Na hiyo ni 13%. Na hawa wali anaweza fika 20-25%. Mimi nikidhani. Kwa hiyo atazipata pasi na kusaidiwa na Rigathi na anaitwa nani?
Kindiki.
Kindiki.
Professor.
Kwa hivyo kuweko kwa Kindiki si ati atasaidia yeye, ni kuzuia mambo mengi yatakayotokea iwapo akipatia Oparanya wale wengine kutoka Nyanza
Kuzuia mpasuko zaidi.
Mtunyang'anye.
na and vice versa and so on and so forth. Kwa hivyo safe atawacha Kindiki, na Ruto mwenyewe ana kura zake na atazidi kuzipata. Akitoa Kindiki hata zile angepata sasa zitapita na dirisha, zitapitia kwa dirisha.
Saa ile walinishindwa kunimaliza, ndio akafanya impeachment. He didn't want to go to the impeachment way. They would have been happier to eliminate me. The way I can see watu ya ODM wanaongea wakitaka hii kiti ya running mate, vile mimi naona watu ya Western wanaongea wakitumia hii maneno ya Ol Kalou. I have sent word to our son Professor Kithure Kindiki to be careful. Hii maneno ya mandege, be careful. Be careful. Hii maneno ya chakula, be careful. Because at the end of it all, he is still our son. Si mtoto wetu. Na mimi ndio nataka kuomba vile wameanza kumulima na nimeona wanampangia for now. Ndio kama atakuja nyumbani asikuwe uncomfortable. Sasa tung'ang'ane na Kasongo. We direct all our fire against Kasongo. Hii Kindiki for now tuachane na yeye. We leave him alone. Let him be. Akipata shida akija nyumbani tutamkaribisha. Mungu akimsaidia akae huko ni sawa. But for now let us focus on William Ruto na watu yake akina Murkomen. Makombora yote yetu ielekeshwe William Ruto na nani? Na Murkomen. Hii Kindiki for now tuachane na yeye. Yeah? O wale wasaliti hao muendelee na hawa. Hawa nimesikia Senator John Methu akiongea Kameme leo. Amenifurahisha sana. Senator, you have made my day today. Amesema hii watu yote wasaliti ya Kasongo, ile gari ya Kasongo wawekwe ndani na ile mlango ichomelewe na ile gas cylinder ndio wasitoke. So kuna wale wameenda beyond the real enemies of our community. Kimani Ichung'wah, Mwangi Kiunjuri, Betty Maina, Wamumbi, hiyo watu. Yeah? No, Kuria we have already said is an outcast in the community. Mambo yake tumemaliza. But at least huyu professor tuachane naye, sawa? Let's not attack him. Let's leave him alone because hatuwezi, analimwa huko ndani na sisi tunamlima. Tuache. Wacha Kasongo alime yeye na watu yake, si ndio? Tumekubaliana? So mimi nikimalizia niseme mpange vizuri. Tukimaliza hii live, kwa sababu tunaona na Wakenya, tukimaliza dance tutaongea mambo ya nyumbani vile tutapanga kampeni yetu. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana sana sana. Finally, I want to thank our churches for standing firm. The churches were conned the way we were conned. The churches of Kenya signed an MOU with William Ruto. Aliruka hiyo MOU. Asanti yake ni kutuma wakora na polisi kanisani kuua watu. So we want to ask our churches to stay steadfast. PCEA parish ministers wamenitafuta because I'm a member of the PCEA. And they have asked me to help them because the Secretary General anaitwa Reverend Waihenya ameshikana na Kimani Ichung'wah, anasukuma wa parish ministers waende kwa Ruto State House na wataki ati walipiwe ile madeni iko ya 300 million ya kanisa. Bwana Reverend Waihenya, please, kanisa yetu ya PCEA hatutaki pesa ya Ruto, iko na damu ya Gen Z na ni pesa ya wizi. There is no way tutaenda kuchukua pesa ya SHA tulete kanisani. So Reverend Waihenya, don't be used by Kimani Ichung'wah to coerce Parish ministers to go and meet Ruto. They don't want, and they have told me. More than 70 have called me. The Secretary General is pushing them ati waende kwa Ruto, ati courtesy call, and to pledge loyalty to William Ruto. And parish ministers don't want. Hata kama tuko na madeni, tuite sisi, si maskini. Kanisa ya PCEA tuko matajiri. We can raise that 300 million. Pesa ya Ruto hatutaki kanisani yetu. In any case, Bwana Secretary General, before you ask our parish ministers to go and visit William Ruto, let him arrest and prosecute those who attacked PCEA Church Mwiki. Before you ask parish ministers to go and visit William Ruto, let him arrest the goons and police who attacked PCEA Church Kariobangi. Before you ask our parish ministers kwenda kwa Ruto, let him arrest those who killed Reverend Ndumia of Nakuru East Presbytery. There is no way, Bwana SG, you have never condemned the attack of the churches. When PCEA Mwiki was attacked, SG, why didn't you issue a statement against government? When PCEA Kariobangi was attacked, you never said anything. It is I who complained when Reverend Ndumia was killed in Nakuru. You didn't say anything. In fact, kwa mazishi ya Reverend Ndumia, isipokuwa mimi nilikaa kidete, mlitaka kunikataza kuongea hiyo maneno. And the parish ministers asked me to speak. So Reverend Waihenya, please, wewe mwambie Ichung'wah, Ruto atoe taarifa on the safety of our parish ministers for PCEA across the country. Don't force our parish ministers kwenda kwa Ruto. Hawataki. Na wameniambia nikuambie. And I'm talking in my capacity as a member of the church and as a leader in this country. The Church of PCEA haitaki hiyo maneno. Wewe kama unamalizana na Ichung'wah, mko na mambo yako, akupeleke kwa Ruto wewe. Wewe akupeleke kama SG, upige picha hapo, upewe ile kitu unapewa uende nyumbani. But don't force our parish ministers.